Kaka, habari bwana.
Salama, karibu kaka.
Asante. Kwa hili eneo lote ili kwa ajili ya michezo ya watoto tu.
Mchezo wa watoto tu kaka.
Hili eneo naona mnalitumia vibaya. Hem, njoo nikushauri. Hivi kwa mfano hii si ni bembea hii?
Hii ni bembea.
Sasa bembea kwa nini usitumie kupiga hela? Saa hizi kuna changamoto kama hivyo masuala ya kodi na nini, watu Kariakoo wamegoma. Kwa hiyo unasema unatengeneza frame zako tu. Sawa? Ili kuepusha kodi unasema frame zinazo bembea. Ushanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kunakuwa na frame zinazobembea au bembea kwenye frame au bembea ni frame.
Frame.
Upige hela hapo. Si ndio? Ukiona frame hazilipi unabadilisha biashara, weka vyumba vya kupanga huko. Si ndio? Acha tamaa sasa. Weka vinne tu kwa huku, chumba, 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 chumba. Upige hela hapo. Kwa hiyo unasema vyumba vinavyo kama ni master hivyo hivyo, master inayo, kama ni single ni single inayo, upige hela hapo.
Bembea. Bembea. Bembea.
Haya. Sasa hizi kuna changamoto, unaweza ukaweka bandari ili watu wanavyoagiza mizigo kutoka China, ushanielewa? Kuna kampuni inaitwa faithloyalcargo, unapiga hela humo, si ndio? Watu wanaagiza mizigo, unasema hii bandari yako. Kwa hiyo bandari inayo, si ndio?
Bembea.
Upige hela hapo. Bandari inayo.
Bembea.
Haya, afu nimeshangaa kwa nini mmetumia rangi hii? Kwa hiyo rangi ya chama mmeitengenezea chupi, si ndio? Eh? Au Yanga hawa. Mmekosa rangi kweli? Si mngeweka akina nani hao wanaitwa nani au mwa chapa ngapi hao?
Maluma.
Kwa nini usingeweka rangi ya Maluma huko? Eh? Kwa hiyo unasema Maluma wanao upige hela hapo.
Bembea.
Hem, bembea hapo. Si unaona kumbe inaenda vizuri. Sasa kwa nini usifungue biashara? Uza mchanga tu. Kwa hiyo watu wanajenga sana sasa hivi. Kwa hiyo unasema mchanga unao, njoo ujengee mchanga unao.
Bembea. Bembea.
USHAURI TU, akili. Biashara inahitaji akili na uchangamfu.
Kumekucha, kumekucha.